Yamejaa maji, tunatoaje? Hebu niambie hapa tunalala wapi mfano?
Shughuli za kibinadamu zinatajwa kusimama katika siku ya leo katika baadhi ya maeneo mkoani Arusha, na baadhi ya vitu ikiwemo nyumba, magari pamoja na miundombinu ya watu kusombwa na maji. Hii ni kupelekea mvua kubwa iliyonyesha katika usiku wa kuamkia leo Machi 23 mwaka 2023. Hapa ni wilayani ya Arumeru katika mpaka unaotenganisha vijiji viwili cha Ilikirioshi pamoja na Olorien, ambapo pia mkasa huu ama adha hii ya mafuriko imewakuta wananchi wa eneo hili, na hapa wanaeleza namna ambavyo wameteseka na adha ya mafuriko kusababishwa na mvua hii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital.
Mimi naitwa Rose Israeli Moshi. Ndio. Yaani sisi tumepata maafa hapa Kibaoni. Yaani hatujalala tangia saa 7. Vitanda vimeloana, kila kitu kimeharibika, manguo yameharibika, hatuna hata pa kulala, vyakula vimeharibika, makuku yameharibika, hamna chochote kabisa. Yani unavyoniona ndio hivi, sina tangu ya kubadilisha. Leo hakuna kabisa dalili yoyote, yani wiki nzima hata mwezi mzima kweli hatutafanya kazi yoyote. Na kwenye biashara imeharibika, hatufanyi chochote kabisa. Tunaomba serikali itusaidie kupitia mfuko wa maafa, kwa sababu sisi ni wananchi wake. Tunaomba serikali tusaidie.
Kwa majina naitwa Miledo Justin, ni mkazi wa kitongoji cha Mringa, kata ya Olorien, wilaya ya Arumeru, ambako ndiko maafa ya leo yalipotokea. Kama mnavyoona hapa, asilimia kubwa kwa biashara zilizoko hapa, watu wengi wamekumbwa na adha hii ya maji yaliyotokea leo usiku. Mvua ilianza kunyesha mishale kama saa 6 hivi mpaka saa 11 mvua inanyesha. Kama mnavyoona hapa tunafanya kazi ya mgahawa. Kuna vitu vilikuwepo hapa, kuna jiko, kuna gesi, kuna viti, kuna meza za chips, vikabati vya chips na vitu vingine vingine. Kwa kule juu mimi ninakoishi kuna mahali ambako mpaka ng'ombe wameondoka. Usiku kucha tunafanya kazi ya kuokoa hadi wanyama ambao walikuwa wanaenda. Nyumba nyingi zimeondoka. Hapo unapoona barabarani ni vibanda vya kina mama walioko huko juu, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao unaona kabisa vibanda vyao vimekuja huku chini. Kama unavyoona kuna guta hapa imetoka kule juu, kuna mageti yametoka huko juu. Kama mpita hii barabara nzima mtaona barabarani namna gani ambapo vitu vingi vimeondoka. Kuna mageti ya watu, kuna vibanda, kuna toolbox za spana za mafundi, kila kitu. Hapo mbele kuna machinga wanafanya kazi zao kama mafundi wa kutengeneza pikipiki. Kulikuwa na tairi hapa wanaziba pancha. Tairi zaidi hata zaidi kama tairi 60 hivi zote zimeshuka huko chini. Na unaona hapa pote kulikuwa kuna vibanda vya watu, pako kama vile hakujawahi kuwepo kitu kinachoitwa wafanyabiashara walikuwa maeneo haya.
Serikali ingeangalia watu waliopata maafa, kama kuna mfuko wa maafa kama serikali inavyojua, angalia watu wameshapata hasara, vitu vyao vimechomolewa ndani, nyumba zimebomoka, magari yameenda, watu wamekufa, mama na mtoto wake amechukuliwa hapa usiku, madereva toyo wamechukuliwa. Kwa hiyo sasa ukiangalia hasara ni kubwa, hasara ni kubwa. Kama kweli watu wenyewe sisi wa Tanzania ni maskini, inabidi waangalie kwa jicho lingine kwamba watusaidie kwenye mfuko wa maafa sasa. Mimi mwenyewe nikiangalia majirani zangu nyumba zimebaki tupu, zingine zimebomolewa kabisa, imesawazishwa, imekuwa kama ardhi kabisa.
Nimechelewa kwenda kazini, alafu pia kwa jinsi wanavyovusha hivi sio salama sana, kwa sababu haya maji kuanzia muda tunaona yanaongezeka mara yapungue, yani hayaeleweki.
Kufuatia janga hili, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella anatoa maelekezo kwa wakala wa barabara mkoa huu ili kurekebisha miundombinu ya barabara na maisha mengine yaweze kuendelea.
Bahati mbaya sana, mvua ni baraka, lakini kuna sehemu ambazo tumepata athari kubwa. Kama mnavyoona, wakala wa barabara ameshaelekezwa na sasa anakuja mkandarasi na vifaa vikubwa ili kusafisha hapa, turudi kwenye maisha ya kawaida. Ndio msimamo wa serikali. Na Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kwamba tuhakikishe kama watabiri wa hali ya hewa walivyosema, tutakuwa na kipindi cha mvua nyingi ambazo hazitaenda muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuwa makini na mvua hizi. Na mimi niseme tu, Mheshimiwa Rais amesema mara nyingi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba tulinde mazingira. Hizi ni athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwamba inapokuja jua kali, jua linakuwa kali sana, linapitiliza. Zinapokuja mvua, mvua nazo zinakuwa nyingi sana, zinapitiliza. Wakati mazingira yakiwa salama, mvua na jua na hali ya hewa zote zilikuwa zinakuja kwa kiasi ambacho kinahitajika.
Kwa swala la mabadiliko ya tabia nchi, ulinzi wa mazingira ni jambo la msingi sana. Lazima wote tushiriki, kila mtu apande miti kufanya mazingira yetu yawe salama zaidi. Lakini kama serikali leo inafanywa kazi hapa, ndio maana tumefika hapa kukagua, na tutahakikisha kwamba mpaka mwisho wa siku leo basi eneo hili linapitika, na hayo ndio maelekezo ya serikali.
Udongo mwingi kutoka kwenye milima ya Timbolo lakini na maeneo ya Sambasha. Kwa sasa hizi tuko hapa tumeanza kuweza kuondoa udongo wote, na mkandarasi tumeshampata, atafika hapa na vifaa ndani ya muda mfupi ili tuweze kuondoa tope lote, lakini pia tukague barabara yote ili tuone madhara makubwa yaliyotokana na mvua hii. Asante sana.